Tutaanza na Sheikh Rajab Abdallah Mungi, ndiye atakayetufungulia. Sheikh Mungi, Mwenyezi Mungu kampa mtihani wa kutokuona, lakini anayo mambo ambayo nyinyi wenyewe mtakwenda kumsikia na kuyaona macho. Lakini miongoni mwa maajabu aliyokuwa nayo hapo, kwanza Sheikh Rajab ni mwalimu wa madrasa. Mweke kwenye kiti cha blue hicho. Ni mwalimu wa madrasa, na katika madrasa yake ana wanafunzi takriban wasiopungua 350. Na hapo alipo Sheikh Rajab ana uwezo wa kuzungumza lugha takriban 5 hadi 7. Tuseme la ilaha illa Allah. Sheikh Rajab Abdallah Mungi ana uwezo mkubwa kabisa, Masha Allah, Mwenyezi Mungu amembarikia. Na Sheikh Rajab Abdallah Mungi ndiye anayekwenda kuwa mzungumzaji wetu wa mwanzo kabisa siku ya leo. Utajiuliza, Mwenyezi Mungu ana maajabu yake. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa neema ya macho. Na huwa unieleza Sheikh Mungi, anasema yeye ahuzuniki kutokana na hali aliyokuwa nayo, badala yake yeye ana furaha, sababu kuna mambo anayofanya Sheikh Mungi, wewe mwenye akili timamu, mwenye macho mawili, ambaye unaona kwamba hayo macho Allah kakupa kwa ujanja wako, yeye ana uwezo wa kuyafanya hata yale wewe mwenye macho mawili ambayo huwezi kuyafanya. Sheikh Mungi, falyatafadhal mashkura. Sheikh Abdallah mvike hiyo, msetie vizuri. Sheikh Mungi sahiba wake na umifoni huyu ndiye anayetufungulia inshallah. Karibu Sheikh Mungi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kuna mshairi mmoja anasema likulli masnu'i sunia liajli sani'u, kila chenye kutengenezwa kimetengenezwa kwa ajili ya mtengenezaji. Na usemo huo tunauleta hapa katika zama zetu, tunasema hivi likulli makhluq khuliqa liajli khaliq, kila chenye kuumbwa kimeumbwa kwa ajili ya muumbaji. Leo nataka uondoke na message hii. Ukishakuondoka na message hii, ndiyo nitakuonyesha kukabidhi kwa mwenye kukabidhiwa. Ukiifanyia kazi, congratulations to you. Ukiipuuza, we shall meet on the day of judgment. Message gani? Nataka nikupe translation of Quran alphabetical order. Qurani alfabeti zake ni alifu mpaka ya 28. Ndani ya muujiza ambao Allah kaweka kwenye Quran, hizo herufi, kila herufi utakapokuwa unataja utapata message maalum, tofauti na zile British alphabetical order A mpaka Z. Ukitaja A bado itakuwa A kama ilivyo. Ili ilete neno lazima kuwe na herufi zaidi ya A, A, D, C, ndio pengine utapata acquired immunodeficiency syndrome. Lakini Quran ukitaja alif unapata message, ba unapata message mpaka mwisho. Na leo nakusudia ni kuachie message hizo kabla ya kufunga ukumbusho wangu siku ya leo. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Message zilizowekwa katika herufi hizo, baada billahi minash shaitani rajim. Alif, aliyotuumba Mungu. B, baada ya kutuumba. T, tukaletwa duniani. F, thawabu zake ni nyingi. Jim, jumla yake haijulikani. He, hesabu yake imekamilika.
Hasara kwa viumbe. Dal, daima milele. Dhali, dhahabu na fedha. Re, rahisi kwa matajiri. Ze, zaka nzito juu yao. Sin, saini tumetia. Shin, shaka hapana. Swad, swala tano kutimiza. Dhad, dhahiri imefika. Twe, tamaa usiweke. Ve, dharau usiweke. Ain, alama zake Mwenyezi Mungu zimeenea. Ghain, ghadhabu zake ni kubwa. Fei, fahamu utakufa. Qaf, kabrini utaingia. Kaf, kuna adhabu na neema. Lam, lawama hakuna. Mim, majibu kwa hasara. Nun, namna utavyowajibu. Wau, watakusikiliza. He, hakuna hoja. Lam alif, alif hamza, ye, yote yamekwisha. To worship God Almighty is response for each and every mankind, so that each and every mankind must take and use one's best to fulfill such commandment. In fact, if no mankind responsibility must be responsible. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Biniyati alqabul wa timami kulli su'ul wa ma'mul. Bijahi Rasul Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bi sirri al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya qahhar, taqahharta biqahrika ya qahhar, fa innal qahr fil qahr wal qahr qahruka ya qahhar. Allahumma ya ali ya azim ya jabbar, tajabbarta bijabarika ya jabbar, fa innal jabbar fil jabbar wal jabbar jabaruka ya jabbar. Allahumma ij'al ma nasha'u muwafiqan lima tasha'u, kay la yasira ma yasha'u mukhalifan lima tasha'u. Law jahada al-'abdu wa sha'u ma kana illa ma tasha'u, wa ma nahnu hatta nasha'u khilafa ma Allahu yasha'u. Fatuf bina fima tasha'u wa ma tasha'una illa an yasha'a Allahu rabbul alamin. Ya qadim ya daim ya fard ya witr ya ahad ya samad ya hayyu ya qayyum ya karim ya rahim ya sanad ya man la yasamida lahu ya man ilayhi al-asnad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma sahan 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 wahan bahan hamim la yunsarun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kaf ha ya ain sad hamim ain sin qaf la yasaddauna anha wala yansifun. Allahumma latif lam tazal faltuf bina fima nazal innaka latif lam tazal alhayy alqayyum samad baq fawqana fi bilhaqqi anzalnahu wa anta bilhaqqi nazal. Allahumma ya sani'a kulli masnu'i wa ya jabira kulli kasir wa ya hadira kulli khalaiq wa ya mu'nisa kulli faqir wa ya khaliqa kulli makhluq wa ya fatiha kulli maftuh wa ya ghaliba kulli maghlub wa ya hafidha kulli mahfuz wa ya malika kulli mamluk wa ya shahida kulli mashhud. Ij'al min amrina faraja wa makhraj واقذف في قلوبنا ألا نرجو عذا سواك. بسم الله أرقيك من كل داء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. كفاك ربك كم يكفيك واكفة كف كفها كك من كان من كلك تكريك كر كر في كبد تحكم شكي شكا كلوك لوكي كليكا كافا مابي كافك الكافة كربته ويا كوكاب كان ما يحكي ويا كوكاب الفلك. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.